Nchini NSDCC linaendeleza kampeni za kuhamasisha wanafunzi wa shule za upili kuhusu hatari ya maambukizi mapya ya virusi vya HIV, dhulma za kijinsia na mimba za mapema. Akizungumza katika shule ya upili ya Namachanja, Bungoma, mshirikishi wa NSDCC kwa kaunti za Bungoma, Busia na Trans Nzoia, Steve Kithaka Konradhi alisema kuwa idadi kubwa ya wasichana wamekuwa wakipata mimba za utotoni. Alibainisha kuwa kaunti ndogo za Kanduyi ama kaunti ndogo ya Kanduyi inaongozwa kwa visa hivyo ikisajili zaidi ya watoto 3132 kati ya umri wa miaka 15 hadi 19 mwaka 2025. Kithaka aliongeza kuwa kampeni hizi zitatoa fursa kwa wanafunzi kujifunza mbinu za kujikinga na maambukizi ya ukimwi, kudhibiti mimba za mapema na kupata msaada wa kisaikolojia. Aidha, NSDCC imetaja kuwa takriban watu 34,000 wanaishi na virusi vya ukimwi katika kaunti ya Bungoma, hali inayohitaji hatua za dharura za kuelimisha vijana.
Mahali kwa Youth Forum wananiambia.
We just wanted to sensitize the students on issues of triple threat. Triple threat meaning HIV, new HIV infections, teenage pregnancies, and sexual and gender-based violence. This is because also Bungoma County is among the top 10 counties which are having high or large number of teenagers who get pregnant. And the same route that pregnancy occurs in girls is the same route through which a person or a girl can get HIV. So HIV, the rate of HIV infection is at 3.4% prevalence. And that means that we have about 34,000 people living with HIV in Bungoma County. And among these, a large number, or about 46%, are young persons between age of 10 to 24. And so going to schools, primary schools and secondary schools, is of interest to us. Now, Bungoma County is actually county number one when it comes to gender-based violence, with about 63% prevalence.